Tutapigana humu ndani nakwambia. Tutapigana Latifa. Niko serious. Sipendi mimi.
A few moments later.
Yes, e bwana Whozu ni kama ameweza kukasirika hivi mtazamaji, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimshambulia mke wake huyu ambaye ni Wema Sepetu mtandaoni kule kwa kumwambia kuwa wewe Wema, mimba yako ilikuwaje? Mbona mimba yako haujafura fura kama Zuchu? Wewe ulikuwa unang'ara, umepaka makeup hadi ukafanya tangazo hospitalini, kwani shida? Mbona kama unatuzuga hivi, ama ilikuwa ni mimba feki vipi? Watu wengi wameamua kumshambulia Wema Sepetu kwenye mitandao, lakini Wema Sepetu ameamua kukaa kimya tu kwa sababu ukikaa kimya pia ni jibu, lakini ukiendelea kubishana na watu wa mitandao basi hauwezi kuwamaliza, sababu mtandao na watu wengi na wewe utakuwa uko peke yako, utamaliza bando tu. Sasa Whozu bwana, yeye Whozu friji lake bwana haliwezi kukaa sana na donge, akaona bwana, mimi nawachana tu, kama Wema ameamua kunyamaza, mimi nawachana tu. Sasa Whozu anasema bwana, acheni kumtukana, acheni kumshambulia mke wangu, acheni kumtukana mke wangu. Yeye ameweza kunizalia mtoto wa kiume. Sasa nyinyi mbona mnamponda ponda kila siku, kwani shida yenu nini? Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Whozu akaweza kuposti picha fulani hivi ikiwa ni Wema anamnyonyesha mtoto kabisa, maziwa akiwa anatoka anaonekana, huku wengi wakisema kuwa sasa, huku akiuliza watu kuwa mmeamini sasa ama mnataka siku moja nivujishe video mbaya ndio mjue kuwa ni yeye alijifungua mtoto, sababu wengi wanasema huo ni AI, wengine wanasema alinunua mtoto. Sasa kelele zimekuwa nyingi hadi Whozu ameshindwa kuvumilia, ikabidi aweze kuambia watu waziwazi waache kumtukana mke wake. Na hata pia mamake Wema Sepetu pia hajakaa kimya kuhusiana na swala hili, anasema kwamba wao waendelee tu kumtukana, wamuite mgumba, sijui nini, hajazaa, sababu nyota ya Wema Sepetu inang'aa natokea kitambo. Basi watu wanamkubali, nyota yake inang'aa, ndio maana anatendi mpaka sasa hivi. Sasa hivi ni jambo la Zuchu, lakini anayetendi ni yeye. Kwa hivyo mama akaendelea kusema wamwache mwanawe, yani mwacheni mwanangu aweze kutulia, mmekuwa mkimshambulia sana, inabidi sasa muweze kumwacha aweze kutulia kiasi. Bwana huyo ni mamake Wema Sepetu ambaye anasema kuwa mwanawe mnamtukana kila kukicha, inabidi muweze kumwacha aweze kutulia. Sasa hivi wanaoshambulia ni watu wawili, wanashambuliwa sana, lakini sasa hivi mtu na mkwe wake wameamua kabisa kuungana ili kudhibiti mashambulizi haya kwa Wema Sepetu. Bwana, kwa hiyo kama wewe pia unamshambulia Wema Sepetu, punguza bwana kumshambulia Wema Sepetu. Kama uko hapo na hujazaa pia wewe kuna siku utajifungua, na dunia ni hapa hapa tu, utakuwa ukisumbuliwa sana kama vile ambavyo wewe unamshambulia mwenzako. Bwana, nadhani ujumbe wangu umeshakufikia. Kwa hiyo zidi kusubscribe na zidi kukuletea mambo mengi hapa.